Kina mama tunasema tena, lengo kuiombea nchi yetu amani na utulivu, na pia Mwenyezi Mungu atujalie sio yetu tu, hata hizo nyingine inshallah, pia Mwenyezi Mungu alete amani na utulivu, kwa sababu bila ya amani hatuwezi kufanya chochote katika nchi yetu, hakuwezi kupata maendeleo, hatuwezi kuishi kwa tukafanya tukaswali wala kuomba dua wala kwenda mahospitali wala kufanya shughuli zetu wala kuzaa. Kila mmoja atakuwa katika mashaka ya roho yake. Kwa hiyo tujifunzeni kupitia nchi za wenzetu ambazo tunaziona amani imetoweka na maafa mengi yanatokea katika nchi hizo. Kwa hiyo inshallah, lengo kuu vilio, machozi yetu yadondoke, mikono yetu inyanyuke, sauti zetu zitoke, tumlilie Allah mpaka mwanzo na mwisho wa uchaguzi. Allah atuletee mwenye kheri na sie, ili inshallah ipatikane amani na utulivu katika nchi yetu.
Katika tathmini ya dunia, wanawake tupo wengi sana, na vikitokeza vita, anayeumia mwanzo nani? Wanawake na watoto. Kwa hiyo tusije tukashawishika tukaja tukaambua maneno ya kuvunja amani. Jamani, tutakaoumia ni sisi wanawake na watoto wetu. Kama tulivyokwisha kuambiwa hapa, ikifika siku ya kupiga kura, umepiga kura yako, umerudi nyumbani. Masiku ya makampeni, huna mambo ya mashongesha mashengesha, kaa nyumbani utulie.
Kwamba bila amani hatuwezi kupata mafanikio. Sera yetu tulipokwenda Pemba tulikuwa tunaisema kwamba Zanzibar lana ila yaumil qiyama, bila ya amani hatuwezi kupata mafanikio. Tunasema kwamba ni Zanzibar ni yetu mpaka siku ya Kiyama.
Na sisi kwanza tunamshukuru, namshukuru kiongozi wetu wa Tanganyika Mama Samia Suluhu Hassan kwa Mwenyezi Mungu kumpa uborefu na ujasiri wa kusimama katika haki na kutambua haki zake juu ya wananchi wake. Na vile vile nampongeza Rais Dr. Ali Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi, Allah kwa kumpa ujasiri na uvumilivu wa yote yanayomkuta, lakini wallahi akasema amani na utulivu ndio inayotakiwa, na akatekeleza majukumu yake pasi na kuangalia watu wanasema nini, wanafanya nini. Hilo kwanza ni jambo la kumshukuru Allah. Hatujawahi, mimi toka nifahamu, sijawahi kupata kuona kiongozi jasiri, mkakamavu, mwenye uelewa kama Dr. Ali, Dr. Mwinyi Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi. Wallahi napata kusema huyu ni kiongozi ambaye kaja kutufungua masikio na kutusafisha taka zetu za masikio. Na ukiangalia Allah, yote hii ni hidaya, ni rehma, kukaa viongozi hawa wawili wakawa na mshikamano, wakatetea wanyonge, wakaondosha janga la udhalilishaji, wakaondosha mabalaa wa mabelua. Wala mimi sisemi kama labda pengine hayafanywi maasi, kwa sababu kila mmoja nafsi yake anaitambua mwenyewe anavyofanya, na kila mmoja atakwenda hukumiwa na hukumu yake. Lakini kwa hakika wanajitahidi na wanajitahidi kuonyesha umoja na mshikamano juu ya wananchi wote, si wa Tanganyika wala si wa hapa. Wallahi tunatakiwa na sisi tuwe wamoja, tuwe na mshikamano, tuwe na ukakamavu juu ya hapa tushapoonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah ameshatuonyesha. Mimi nasema Allah ameshatuonyesha, na aliyekuwa hafunguki haoni atakuwa summun bukumun fahum la yarjiun. Huyu atakuwa ni kibubu. Tunasema bubu ni ule bubu ni kibubu, au sio? Yule aliyekuwa hasemi, au sio? Kipofu ni yule aliyekuwa haoni, eh? Na kiziwi ni yule aliyekuwa hasikii. Lakini husikii, husemi. Je, macho hayaoni? Tunaona. Allah tujalie salama na utulivu. Tunaangalia hali ya usalama ambayo tunayo sasa hivi, na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuleta wepesi na usalama juu yetu sisi. Uchaguzi umekaribia, na tunachokiomba Allah ajalie atupe kiongozi ambaye amezidi, ikiwa ni Dr. Ali Hassan Mwinyi. Tunamuomba Allah amsimamishe Dr. Mwinyi, Allah amsimamishe katika ukakamavu na amsimamishe katika amri ya Mwenyezi Mungu, aweze kuongoza kwa ufanisi na azidi kutuletea neema katika nchi yetu.
Na inshallah tunamwombea dua na mama yetu Samia. Huyu ni mama, huyu ni mama ambaye anatubeba mara nyingi, wallahi mpaka nahisi choyo. Zanzibar kuwe na nini? Ameshafika. Kitu gani? Ameshafika. Kwanza ni mama mwenye wepesi wa kutoa sadaka. Allahu akbar. Salini, tusalieni Mtume. Mama huyu mkono wake haulali, na kila kukicha anatetea haki za wanyonge, anatetea haki za waliodhulumiwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu azidi kutufanyia wepesi katika hili, na insha Allah tusirudini nyuma juu ya viongozi wetu kuwapa sapota. Tukiangalia toka tulipofahamu, hakuna kiongozi aliyesimama kutuwekea barabara zilizokuwa ni safi, wala maskuli watoto wetu wakakaa katika manini wala huku kukuta hospitali ambazo hapa na hapa wallahi zipo. Leo ukitoka Magogoni umeingia Jitimai, tena ni hospitali ambayo inahudumia kila aina ya huduma. Ukija vijijini, Dkt. Mwinyi kote kafika, jicho kioo cha jamii, kamwirika kila mahala. Wallahi mimi nimekwenda kwetu juzi, toka nilipofahamu chaguzi zinapita sijaona barabara kuingia kwetu. Saleni Mtume. Juzi nafika, wallahi barabara mpaka vichochoroni, watu wanakolima, barabara zimeshatengenezwa. Huyu ni kiongozi mwenye ukakamavu na ni jasiri katika uongozi wake, wala haangalii anasemwa nini, anatambua nini anatenda. Na si bora kiongozi, bora uongozaji. Na huyu anatuongoza, Mwenyezi Mungu anzidishie wepesi, anatuongoza kutupa manufaa kwetu sisi. Na tukibadilika, mimi na wewe ndugu zangu katika imani, wallahi amani ya nchi itazidi kuwepo na baraka na neema zitakuwepo, kwani wenzetu walishinda watu kumi na ngapi? 11. Enzi ya Mtume Muhammad walishinda watu 11 katika mshikamano, wakashikamana, wakapigana jihadi katika lile ambalo wanataka walisimamisha la ilaha. Na mimi na wewe tukishikamana tukawa na umoja, wallahi jihadi hii tutakwenda sambamba. Allah tujalie pesi, yote tunayotarajia atakuja. Tusemeni amina. Yote tunayoyatarajia wallahi Dr. Mwinyi atayaleta, kama tulivyokuwa tukiona akiitwa Mwinyi Mabati. Ni uongo? Sasa hivi baada ya mabati imekuja nini? Maendeleo, au sio? Maendeleo. Soko tano haupo, mahospitali ukaenda unapata huduma nzuri, na ukiangalia utaratibu wa watoto maskuli, mabuku yapo, hali zinaendelea vizuri. Sasa hivi katoa mpaka mikopo imetoka kwa watu waliokuwa wamefeli form 6, lakini wallahi cheti chao kiko vizuri, form 4 wanapata nini? Mikopo. Ni uongo? Tulikuwa tunasomesha watoto wetu form 4 kwa sababu ya nini? Mikopo hamuna, au sio? Tunalipia. Sasa hivi alhamdulillah, hii ni neema, na tukiendeleza kuwa na umoja, tusiwe kana kwamba wale waliosema wa idha laqul ladhina amanu, zama wanapokutana na wale ambao walioamini, qalu, husema amanna, tumeamini. Wa idha ghalau ila shayatinihi, na anapokutana na mashetani wenzi wao wanasema inna maakum, hakika tuko pamoja nanyi, innama nahnu mustahziuna, hakika tulikuwa tunacheza shere wao, wala hatukiwasikiliza tu pale, wala hatuko pamoja. Allah anasema vipi? Wallahu yastahziu bihim wa yamuduhum fi tughyanihim yamahuna. Ikiwa tunachezwa shere waumini au wanacheza shere waumini kwa wale waliokuwa ni wanafiki, wakisha wakavuruga amani ya nchi, wakachochea janga litokee, mabalaa yatokee, tutakufa sote. Watoto wetu watakufa na sisi wenyewe tutakufa, na mabalaa yatazidi kuendelea. Kiongozi analindwa, balaa litanipata nani? Mimi na wewe. Hebu tuweni na umoja, tusemeni bismillah, tunatia raiti kwa pamoja. Kote huko tumeshaangalia Nini kimetokea zaidi ya majanga na mabalaa? Kilitokea nini zaidi ya mitihani na chuki binafsi? Watu kukaliana hawasemeshani Waislamu, mpaka imefikia stage wengine wamekufa hawasemeshani ndugu, baba mmoja mama mmoja. Wengine wameacha wake zao na watoto 7 kutokana na kuwa umoja na mshikamano haupo. Leo tumepata kiongozi mwenye kututoa taka za masikio, na hii ni neema. Viongozi wawili hawa kututoa taka za masikio, kuonyesha umoja na mshikamano. Sasa Allah anasema wallahu yastahzi'u bihim, Allah atatuzungumka kwa sherehe zetu, wayamuduhum fi tughyanihim yamahuna. Na huyu Allah anasema atakuwa ni mwenye kutupurizia kwa yale tunayoyafanya, yamahuna, tutakuwa hali ya kuwa tunatangatanga, hatuna pa kushika. Na ni uongo ni kweli? Tutakuwa ni wenye kutangatanga kwa ule upotovu wetu tulionao. Tukiambiwa tuelekee huku, nasema mie ni huko, huku hakuna manufaa, ingia huku, angalia hali ya mandhari inakokwenda, maji yanakokwenda yafuatie huko huko. Ukisema unachukulia huku, nitaangamia. Ni